Kuelekea katika mechi yao ya mashabiki pale KMC tarehe 21, na leo wamekutana kutambishana na kuweka kikao mipango madhubuti kwa ajili ya kuelekea katika mechi yao. Nipo na moja kati ya shabiki atasema ni namna gani wamejipanga kwa timu yao ya Yanga kwenda kuwakabili mashabiki wao watani wao wa Simba.
Awali ya yote kwamba ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni siku pendwa Alhamisi ambayo imetulia yenye unyenyekevu mzuri. Zumuni la jambo letu ambayo itakuwa tarehe 21 ambayo itakuwa ni Jumapili. Nia yetu ni nini? Nia yetu kuhakikisha tunaweka umoja kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Yote kwa yote tunamshukuru kwanza mama, kwa sababu mama bila yeye tusingefikisha jambo hili, kwa sababu mama ndo amelivaa nanili jukumu lote, amelichukua yeye kama yeye. Kwa hiyo makofi kwanza kwa mama yetu Samia. La pili pia ningeweza kuzungumzia sisi mashabiki wa Yanga tumejiandaa ipasavyo, kwa sababu tuna uhakika wa pointi 3 na tutawateketeza mwaka jana wa pointi 3 na mwaka jana nakumbuka ukiangalia timu yetu ambayo ni international, nikizungumzia international tunakuja kwenye ligi ambayo naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, timu kongwe, timu yenye wachezaji experience, timu ambayo ina wachezaji wapo kwa ajili ya Yanga na wanajua wapo kwa Yanga wanafanya nini Yanga.
Una uhakika?
Sisi mashabiki influencers wa Yanga tumejiandaa kikamilifu kiakili, kimwili na kimazoezi. Hivi ninavyokuambia, kabla tujafika hapo tumetoka gym. Tumetoka gym kupasha misuli, yeah of course, na hapa na tumetoka gym, tumemaliza hapo, tumekunywa supu safi na tumekunywa juisi ya kulainisha vitu, umeelewa?
Mwili huo watu watauona huo.
Na labda nizungumze tu kidogo hapa, tukitoka hapa tunafikia tena hotelini.
Yanga.
Hapa tuko Popex Hotel kwa ajili ya vikao, ndio vikao vyetu tulijadili tutafanyia hapa. Tukitoka hapa tunarudi tena kambini. Kwa nini tunarudi kambini? Kwamba wachezaji wajilinde na walindwe kwa ajili ya mechi ya Jumapili tarehe 21. Hivyo kwa yote ningependa mashabiki popote walipo, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Azam, hakutokuwa na kiingilio. Ni free boat. Nikizungumzia free boat, mwanachama yoyote, huyo mwanachama, huyo shabiki wa timu yoyote, unaruhusiwa kuja kumshangilia shabiki unaompenda au kushangilia chama yako unaoipenda. Mimi kama Dadi Manuel nitakuwa golini pale.
Golikipa.
Mimi ndo golikipa namba moja, Jiala. Yaani kama sio Jiala kumwambia nani pale, mimi basi nikabisa mikoba yake. Sema kwa sababu yeah of course.
Simba wamepata.
Kwa labda yote ya kuzungumza, nizungumze kitu kimoja. Sisi wana Yanga tumejipanga kikamilifu, kiakili, kimwili, tunahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli yasiyopungua chini ya magoli 7, kwa sababu tuna wachezaji ambao international, tuna wachezaji ambao hawana vitambi, tuna wachezaji ambao wanajua mpira. So we kama Mzalamu eti striker, mimi ndo Mzalamu na tumbo tumbulie kama lile.
Mnajiamini nini hapa?
Popote ulipo Mzalamu, naomba usikie message hii. Wewe ni striker na hakikisha huwezi kunifunga. Nadaka mpaka upepo mimi, mpaka upepo nadaka. Kwa hiyo yote kwa yote labda niseme tu ukweli kwamba sisi tumejipanga, sisi tuko vizuri na tunahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli 7. Kwa nini nazungumza hivyo? Sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanafanya mazoezi kila siku.
Mnajiamini nini?
Na tumejipanga toka mwaka jana ninavyokuambia. Hii kitu tulijua itakuja kutokea kwa sababu tulikuwa ni mipango tu midogo midogo kama kachumbari unavyoikatakata, kuna karoti, kuna nyanya, kuna kitunguu, ndo kama sisi tulivyokuwa Yanga. Tuna mpira wa sambusa sambusa. Unajua kwa sambusa ukikata ina mengenyo kutoka. Umeelewa? Ndio kama sisi mashabiki wa Yanga. Sisi mimi labda tu niwaambie kocha nani kocha semaji lao lile Mediali.
Hawatoboi.
Mimi najua siku hiyo atalia sana. Umeelewa? Kuna
Atatoa machozi.
ile diver imekamata hapa. Umeona ile chini imepiga goti imekamata hivi. Wanaita mikono salama. Dadi Manuel mikono salama.
Yaani mkono
Yaani nahakikisha.
mia golini.
Yaani sio mikono mia, mikono salama. Nahakikisha. Yaani nazungumza nahakikisha tunaondoka na pointi 3 na magoli 7. Yaani mashabiki wa Simba tutawapiga mpaka wachanganyikiwe, wamejua wametokea wapi. Mimi kama mimi Dadi Manuel nazungumza. Dadi Manuel ni mmoja tunazungumza mimi Dadi Manuel. Tunahakikisha siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tarehe 21 tunaondoka na pointi 3 na magoli 7. Najua mashabiki wa Simba wana vitambi wote hawajui. Mnaelewa? Kwa yote kwa yote lazima niwakilishe timu yangu, lazima niokote, yani nitaokota mpaka za nje. Yote kwa yote, labda ndugu mtangazaji, naomba mashabiki wangu wote wanaonipenda mimi Dadi Manuel, siku hiyo ya game.
Golikipa.
Siku hiyo ya game tarehe 21 Jumapili, naomba wote wafike kwa wakati. Naomba, umeona shetani? Shetani huyu atakuwa midfield, anachafua chafua pale katikati. Midfield ya maana. Usimuone tu yupo yupo hivi. Shetani anapiga pasi nyingi sana kama yani mtu wa kufanya fanya hivi yani.
Tukati.
Umeelewa mtu kati, shetani mtu mbadi sana. Anapiga pasi sambusa sambusa, pasi kachori kachori, shetani mtu mbadi.
Shetani wa Yanga tutaenda kuona ushetani wake goli.
Alafu nkija kuchange pale, alafu anakuja kuingia mzee Mpili, imeisha.
Hebu niambie.
Unasema?
Mpili akiingia hiyo ni shida.
Unajua mzee Mpili amegombea namba ngapi? Unajua namba ngapi mzee Mpili?
Sijajua kumbe
Mzee winga teleza, mzee mpira usimwone winga teleza, anapiga zile cross inaitwa cross ndizi. Cross ndizi inaingia hivi.
Sasa Manywele, hebu tuongee ukweli. Tanzania ni Mtanzania gani anaongoza kwa unene ana kilo 800? Sio nani Mzalamu?
Mzalamu sio mzungumzie Ndo striker wao.
Sasa ndo anaongoza duniani Wawe. Yule ana kilo 800. Kidogo kadondoka. Sasa eti ndo namtegemea.
Tunampiga vitobo.
Eti kuna mwingine anaitwa Kisugu na typhoid.
Kisugu na typhoid. Juzi kapimwa kwa kuta UTI. Juzi kapimwa.
Eti ndo anamtegemea.
Kwa sababu akikuwa hajaja katuma message jamani, naomba udhuru hapa nilipo nimetoka gym. Sio katoka gym, katoka hospitali. Kisugu kapimwa na UTI.
Wana UTI. Alafu baadaye tukampigia nani na mzee wa Saruti, kumbe ana kilo 30 alafu kazaliwa njiti. Eti ndo anataka kuwa namba 9.
Usimwone kapa kofia tu ile, anapiga komo lile. Anaficha komo tu.
Alafu Dr. Mo eti ndo anakuwa beki. Ana kilo 600. Yule inakwambia pale watafungwa sio chini ya goli 10.
10, hebu tu.
Yani zinafika. Naweka hadi.
Tusikitike kwanza. Tusikitike kabla ya hadi.
Sasa sikiliza niwaambieni. Maifesa wa Simba wakitufunga tarehe 21, hawa waliochoka choka wamezeeka wakina Kisugu wakitufunga hata goli moja, naomba wachukue panga kama lile la Farao. Walinoe, usije ukaingilia, usinionee huruma. Wanikate kichwa. Alafu hicho kichwa wakizalilishe, wakikalie kama kigoda. Alafu huku wanaosha vyombo.
Na mimi labda nitoe ahadi. Na ahidi. Simba wakitufunga sisi, yule Dr. Mo anajiita Dr. Mo mwenye mandevu ambaye hajulikani kama Siliwaya, naomba wiki nzima aje kula kwangu, wiki nzima. Wiki nzima. Aje kula kwangu wiki nzima. Asante, asante.
Tunashukuru.